Msikilizaji wa Rigani, bila shaka umzima wa afya, nitumie tena fursa kukualika kwenye kipengele kizuri cha Story Time, kipengele ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kipengele hiki kimebeba visa na mikasa mbalimbali iliyowapata ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu katika maisha yao, na hapa wako tayari kutuweka bayana yale yote ambayo yampitia katika maisha yao. Na leo msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu ya kijana Caleb ambaye yeye anatuweka bayana yale yote ambayo ampitia katika maisha yake. Leo ni sehemu ya 9, ndugu msikilizaji. Na nikumbushe tu ndugu msikilizaji kwamba katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Caleb amepewa kazi ya kulinda shamba la migomba, sehemu ya ajabu kweli kweli, ambapo gari lilikuja kumchukua lisilojulikana, lakini aliambiwa hatorudi kama hatoweza kuyatimiza masharti yote ambayo amepewa kuweza kuyatimiza. Basi Caleb anasema hakika kuna masharti mengine ni magumu sana kuweza kuyatimiza. Sidhani kwamba hata yule aliyonipatia masharti yale angeweza kuyatimiza masharti ambayo alinipatia, kwa sababu masharti yale yalikuwa ni magumu kweli kweli, na sidhani kama kuna mtu anaweza kuyaweza yale masharti isipokuwa ni mtu mwenye moyo wa ushujaa, mwenye moyo mgumu. Basi Caleb anasema masharti yale nilikuwa nikiyafikiria sana, maana nilijua sharti moja tu linaweza kusababisha maisha yangu yote yakabadilika, nikimaanisha kubaki katika shamba la ajabu sana na kutokurudi tena duniani. Lakini pia hofu kubwa ambayo nilikuwa nayo ni kumpoteza Jeni pamoja na baba. Ndio watu muhimu ambao nawapenda kwa sasa. Natamani kuwa nao karibu, natamani kukaa nao, natamani kupiga nao stori wakati wote. Basi nijitia moyo. Ilikuwa ni majira ya saa 12 hivi ambapo nilitoka kwenye kibanda changu kile ambacho nikabidhiwa kwanza kabla sijaelekea kule shambani. Nilitoka pale na kuanza kuzunguka zunguka ili nikiangalia utaratibu wa kuweza kufika shambani. Lakini nilikumbuka sharti moja ambalo niliambiwa, sitakiwi kuingia shambani pale saa 2 kasoro au saa 2 na dakika 1. Lazima niweze kuingia saa 2 kamili net. Nilirudi tena kwenye kibanda changu nikisubiri saa 1:30 nianze kutoka. Kweli saa 1:30 ilifika, nikaanza kutoka taratibu. Nikaliona shamba lile pale mbele yangu, lakini sikuweza kuingia. Nilikuwa makini sana na saa, kuangalia saa 2 kamili bila kuchelewa muda niweze kuliingia shamba lile. Hakika ilikuwa ni sehemu inayotisha sana, na kinara cha taa kilikuwa kikiwaka katikati ya shamba. Palikuwa panatisha sana, hata kama mwanga wake ulikuwa ni mkubwa, lakini bado eneo lile lilikuwa kubwa sana. Ni msitu wa migomba na wala si shamba tu pekee. Nilisubiri kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo saa 2 kamili iligonga. Nilikanyaga mguu wangu kwenye ardhi ya lile shamba. Baada ya kuingia, ghafla nywele zangu zilisisimka. Nilijiambia moyoni mwangu, Baba, naomba unisamehe kama nitashindwa kutimiza masharti haya, ila jua nakupenda sana, kwa sababu nguvu ya hapa inanishinda na kuweza kunivuta kabisa. Basi aliingia ndani ya shamba lile akiwa na uoga kweli kweli. Uoga ulimuingia ghafla kwa sababu ya mazingira pale shambani. Yalikuwa ni mazingira makubwa mno, lakini pia kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vikitembea katika shamba hilo. Nilikimbia ghafla na kukimbilia kwenye kile kibanda ambacho niliambiwa ningeweza kukaa hapo mpaka saa 6 kamili ndio niweze kutoka nje na kuweza kuzunguka zunguka. Nilikimbia nikaingia kwenye kibanda huku nikichungulia nje ni kitu gani kinachonifuata. Sikuona chochote kile kinachonifuata. Nilitulia hapo. Nilijinyima usingizi, maana nilijua kupata usingizi ni moja kati ya kuvunja masharti katika eneo hilo. Hakika masharti yalikuwa magumu sana. Nilikaa katika kibanda hicho kwa muda mrefu sana nikiwa naangalia saa kweli kweli. Nilikuwa niko makini na saa kwa sababu nilijua dakika moja tu inaweza kubadilisha kila kitu katika shamba hilo na kunifanya mimi niweze kusalia hapo hapo na kutomuokoa tena babangu. Basi nilitulia kimya. Nilianza kusikia sauti za watu zikizungumza nje ya nyumba. Nilitulia na kujikunjata kimya bila kutoa sauti au kupiga kelele, kwa sababu kufanya hivyo ningevunja sheria pia katika shamba lile. Nilitulia kimya sana. Baada ya hapo muda ulipita kidogo, zile kelele zilitulia. Baada ya kelele kutulia, niliendelea kusubiri saa 6 kamili ili niweze kutoka katika kibanda kile. Ghafla nilisikia sauti ya mtoto mdogo akilia kutoka ndani ya shamba lile kubwa na kama vile msitu wa migomba. Nilisikia sauti ya mtoto mdogo akilia. Alikuwa akilia kwa huzuni kweli kweli, na niliona anahitaji kabisa msaada wangu. Lakini wakati najiandaa kufungua mlango, nilikumbuka sharti ambayo nilipewa. Hata ukisikia mtoto analia usiku, haitakiwi kabisa kuweza kutoka nje.
Kwa sababu kutoka nje ni moja ya kuvunja masharti hapa. Acha mpaka muda wa kutoka nje utakapofika saa 6 kamili usiku. Hakika nilihisi kama vile nimekuwa mnyama sana. Sauti ya mtoto iliendelea kukera moyo wangu na kuweza kusumbua masikio yangu. Nilijikuta nashindwa kujizuia nikiwa nimeshika mlango natamani kufungua, lakini ghafla nilikumbuka kufanya hivyo nitamkosa Jeni, kufanya hivyo nitamkosa baba. Nilirudi ndani ghafla nikabamiza mlango huku nikiendelea kulia mwenyewe. Nijiona kama vile mnyama kwa sababu ya kitendo ambacho nakwenda kukifanya, kuto kumsaidia mtoto ambaye anahitaji msaada. Baada ya hapo ghafla nilisikia sauti ya kicheko baada ya kilio cha mtoto mdogo kulia kwa muda mrefu. Kilikuwa kicheko cha ajabu sana, kikicheka kimadaa kweli kweli. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke akicheka kimadaa sana, akigunaguna. Ilikuwa ni hatari sana, ilinisababisha niweze kuogopa, lakini nilijipa moyo, mimi ni mwanaume, lazima niweze kupambana kwenye mazingira yoyote yale ambayo napitia. Ghafla usiku ule wa manane, kabla ya saa 6, ilikuwa ni saa 5:30 kutokana na saa yangu ambayo nilikuwa nimevaa kipindi hicho. Baada ya hapo nilianza kuona vitu ndani vikitikisika. Kabati lilikuwa likihama sehemu ambayo ilikuwepo likielekea sehemu nyingine. Huu ndio mtego na sharti ambalo sikupewa kabisa na sikuambiwa kwamba nikiona hivi nifanye nini. Hivyo nilitulia kimya pale pale sehemu ambayo nilikuwepo, nikiendelea kuangalia vikombe vikilukaluka, kabati likicheza, lakini pia likisogea upande ule ambao nipo. Nilijifikiria na kujikunjata kimya, kwa sababu sikuambiwa nifanye chochote kile. Hata kama kujiongeza, siwezi kutoka hapa nilipo, lazima nitulie hapa hapa. Niliona kabati likihama na kunifuata sehemu ambayo nilikuwepo. Ni kama vile nataka kunikanyaga, lakini nilitulia pale pale. Ghafla hali ikawa shwari baada ya kutimia saa 6 kamili usiku. Nitoka nje kwa haraka sana. Baada ya kutoka nje nilikuwa nikitazama ile nyumba kwa nje. Hakika ilikuwa ni nyumba nzuri sana na eneo lile lilikuwa linapendeza, lakini mambo yake ni mambo ya ajabu kweli kweli. Na inatakiwa nikae hapo kwa usiku mtatu wote. Siku tatu lazima nikae hapo usiku wote, nikiendelea kuugulia na kupata mateso ya vitimbwi na changamoto nyingi kutoka kwenye shamba hilo. Baada ya kutoka nje niona kidogo afueni, afadhali, nikaanza kutembea tembea kwenye shamba lile. Lakini wakati natembea tembea, ghafla nilianza kusikia sauti za watu zikicheka kwenye migomba. Nilikumbuka sharti ambayo nilipewa, sitakiwi kukimbia hata kidogo. Ambacho natakiwa kufanya ni kuweza kusimama na kubana pumzi. Baada ya kubana pumzi, lazima nitulie kimya bila kupepesa macho, ndipo sauti zile zikipita na mimi niweze kuendelea na safari yangu. Basi nilisubiri sauti zile zipite bila kuvunja masharti yoyote yale. Kweli sauti zile zilipita. Baada ya hapo nilianza tena kutembea nikiwashawasha taa katika shamba lile. Hakika mwanga wake ulikuwa ni mzuri sana na ulikuwa unavutia kweli kweli, na eneo lile lilikuwa ni zuri kwa ajili ya kutembelea watalii. Lakini kwa changamoto ambazo zipo huko, hakika ilikuwa ni changamoto sana. Niendelea kutembea, ghafla nilikutana na mtu aliyeshika taa mkononi mwake. Ilikuwa ni taa ya chemli na nilimwangalia vizuri sana. Ajifunga kitambaa cheupe huku kichwani akiwa amevizungushia pia kitambaa cheupe. Nilitulia kimya, sikutaka kabisa kuweza kuonana naye. Nilijikunyata kimya kimya, nilibana pumzi. Alikuja mpaka mbele yangu, alinitazama. Macho yake yalikuwa meusi sana na alikuwa mtu wa kutisha kweli kweli. Mkononi mwake alikuwa ameshika taa ya chemli na miguuni mwake nilimwangalia, zilikuwa ni kwato za ng'ombe. Aliendelea kunitisha sana. Alinisogelea mpaka usoni kwangu akiwa ananikadilia sana. Kiukweli niliogopa sana. Nilibana pumzi kiasi kwamba nilianza kuona naishiwa nguvu na ubongo wangu unapoteza kumbukumbu. Wakati nahisi hali hiyo, ghafla yule mtu alitoweka mbele yangu. Nilihema kwa kasi na kudondoka chini, huku nikijishika moyo wangu, nikiangalia mapigo ya moyo yameongezeka kiasi kikubwa sana. Nilikimbia kutaka kuelekea ndani, lakini nilikumbuka wakati huo si wakati wa kukaa ndani tena, ni wakati wa kutulia nje tu peke yake mpaka asubuhi. Oh my God, nafanyaje? Mbona sielewi vitu vinavyonitokea hapa? Je, kwa siku tatu zote vitanitokea vitu kama hivi? Na nikishindwa, ina maana ndio nabaki kwenye shamba hili hili.
Mbona hii ni changamoto kubwa sana, hii ni shida sana. Basi baada ya hapo nilianza kuzunguka zunguka kwenye shamba lile. Nilielekea kwenye kisima cha maji cha usiku ambapo niliambiwa nitasikia sauti, lakini sitakiwi kabisa kuangalia maji ya kisima kile kwa macho yangu, kwa sababu nikiangalia basi kuna mnyama tokea mle na kuweza kunichukua. Sitatoka ndani ya kisima hicho, nitakaa humo humo miaka yangu yote. Basi nilizungukia hata katika ile kisima, lakini niliepusha sana macho yangu kutazama maji yale wakati wa usiku wa manane, saa 8 kamili usiku. Basi nilizunguka sana. Asubuhi ilifika saa 12 kamili. Nilimshukuru Mungu kwa kunifikisha tena asubuhi, maana nilikuwa na mashaka asubuhi yangu sitaiona kabisa. Ingekuwa ni asubuhi ngumu sana kwangu. Basi baada ya hapo nilitoka na kuelekea moja kwa moja kwenye kile kibanda ambacho niliambiwa ningeweza kutulia kwanza kabla ya kwenda kule shambani. Lakini cha kushangaza, wakati narudi nilikutana na vijana wengine wanne walikuwa wameingia wako pale ndani. Niliwauliza, nyinyi ni wakina nani na mbona mmenivamia kwenye chumba changu? Walinishangaa tu na kusema, tumeletwa hapa ni vijana wapya, tumeambiwa kuna kitu cha kuweza kufanya huku, hivyo na wewe bila shaka unafika sasa. Hapana, sijafika sasa, nilikuwa kazini na ndio nimerudi tena hapa kwa ajili ya kusubiri usiku wangu wa pili nielekee tena shambani. Wow, hongera sana, inaonekana mtihani wako ulikuwa mwepesi sana. Nilishindwa kuweza kuwajibu, nijitambulisha, naitwa Caleb, karibuni sana kwenye sehemu ya maajabu. Masharti yake ni magumu mno na ni vigumu sana kuweza kuyatimiza. Hakika ukiyatimiza wewe ni mwanaume. Karibuni sana. Walishangilia na kusema asante, kama umeyatimiza na sisi lazima tuweze kuyatimiza. Sawa, haina shida, itakuwa ni vyema zaidi. Ulipita muda kidogo ambapo nilitulia tuli, huku ukimya ukiwa umepita kwa muda, nikiendelea kumwaza Jeni pamoja na baba. Niko huku kwa ajili yao, natamani kuweza kuungana nao tena. Ndio maana najitahidi sana kuweza kushinda majaribu yote, changamoto zote ambazo nakutana nazo, ili niweze tena kuonana nao. Basi baada ya hapo alifika yule mtu ambaye nilipokea mara ya kwanza. Baada ya kufika aliniambia, Caleb, bila shaka umepokea ugeni mwingine leo. Nikamwambia ndiyo mama, nimepokea ugeni mwingine ambao natumaini utakuwa kampani kubwa sana kwangu. Yule mama alicheka akasema, si kila ugeni utakuwa kampani kubwa kwako, ugeni mwingine unakuwa ni mtego kwako, hivyo lazima uwe makini sana na kila kitu unachokifanya. Sasa usiku wa leo hutaenda tena kwenye shamba lile. Hakika hapo nilifurahia, nikazania wataenda kwa Zamzam, mwingine tena kulinda shamba lile usiku wa leo. Yule mama akaniambia, leo mtachaguana watu wawili wawili, alafu baada ya kuchaguana watu wawili wawili mtaelekea kwenye nyumba moja nitakayowaelekeza. Mtakaa huko kwa usiku mzima. Vyumba viko vinne, ambapo kila chumba anapaswa kuingia mtu mmoja, na kila chumba kina masharti yake, na kuchagua chumba ni lazima. Kuna chumba namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Vyumba vyote vina kila kitu, lakini kila chumba kina masharti yake. Chumba cha kwanza kutakuwa na giza kubwa sana, na usiku wa manane kuna mtoto ambaye kwenye kona ambaye haonekani. Lazima ukamuogeshe na kuweza kumlisha bila kusahau au bila kukosea. Lazima uweze kufanya vile vile. Tumia hisia zako kubwa sana kwa ajili ya kuweza kuhisia mtoto huyu yuko wapi, kwa sababu ukikiuka hata sharti moja, basi jua hautarudi nyumbani. Nilishtuka sana. Hata yeye anayesema hivyo hawezi kutimiza sharti hilo kwa sababu ni ngumu. Mwanadamu anawezaje kumwogesha na kumlisha mtu asiyemuona? Na akiambiwa kwamba akikosea sharti hiyo lazima aweze kutokutoka humo ndani. Hapo niliona mtihani mkubwa sana wa kufeli uko mbele yangu. Akasema chumba namba 2. Chumba namba 2 kuna giza kubwa na hauruhusiwi hata kidogo kuwasha hata taa, na utakaa huko kwa usiku mzima. Na usiku kuna mgeni waga anatembelea chumba hicho, lazima uweze kumsalimia na kuongea naye vizuri, lakini ni mgeni wa kutisha, ni mgeni wa ajabu. Chumba sharti namba 2, haitakiwi kukimbia au kufungua mlango. Sawa, haina shida. Chumba namba 3, masharti yake, utakutana na watoto wawili mapacha. Watoto hao wamefanana sana. Chagua Kulwa ni nani na Doto ni nani.
Ukikosea hata kidogo, basi jua hautatoka kabisa kwenye chumba hicho. Mama yangu, hapa nipo kufeli, sijui nichague namba ngapi. Na sharti la mwisho kwenye chumba cha namba 4. Chumba namba 4, kuna mgonjwa ambaye yuko mahututi sana, na mgonjwa huyo hawezi kufa hata kidogo. Kazi yako kubwa ni kuweza kumhudumia kila kitu ambacho atahitaji, lakini kumbuka, mgonjwa huyo si mtu wa kawaida. Usiku wa manane huwa anabadilika na kuwa joka kubwa sana, na chonde chonde atakapobadilika kuwa joka kubwa, basi hakikisha unajificha asikuone kabisa, kwa sababu akikuona basi jua ndiyo mwisho wa maisha yako. Caleb anasema baada ya masharti ya vyumba vinne, hakika nilikaa chini na kusema siwezi kutimiza hata sharti moja, nafanyaje? Na nikaambiwa hii ni lazima uchague chumba kimojawapo. Usipochagua chumba basi jua huwezi kutoka pia huku, lazima utimize masharti yote. Mama yangu, nichague kitu gani ambacho kinaweza kunifaa? Siwezi kuchagua namba 1 kwa sababu itanishinda tu lazima. Kuchagua namba 2 pia ni kazi kubwa. Namba 3 at least kidogo. Namba 4 ndio kabisa. Wacha nichague namba 4, nitaishi nacho. Ninyosha mkono juu, tachagua namba 4 na huko nitaishi nacho. Sawa, ongela sana Caleb, umekuwa jasiri kweli kweli. Si jasiri kihivyo, lakini inanibidi nitimize hayo kwa sababu familia yangu naipenda sana. Basi tulianza kusubiri muda wa kuelekea kwenye nyumba hiyo. Ilifika usiku majira ya saa 3 kamili. Basi tukaelekea kwenye chumba hicho, kwenye nyumba hiyo. Kila mmoja alielekea kwenye chumba chake ambacho alitumaini kwamba ndio chumba ambacho angeweza kutimiza masharti yote. Na tuliambiwa, kumbukeni, akikosea hata mmoja masharti, basi kuna uwezekano nyumba hiyo kujifunga yote na hata mtu mmoja kutokutoka. Tulisisitizana sana kuweza kutimiza masharti yote. Caleb anasema, nilitamani masharti hayo kuyatimiza mwenyewe yote, kwa sababu mimi ndio mwenye shida kubwa sana. Sijui wenzangu wana shida gani. Nitamani kila chumba niingie, lakini sikuweza kuruhusiwa. Niliingia kwenye chumba kile, hakika palikuwa na giza totolo, na niliambiwa kuna mgonjwa ambaye ni mgonjwa wa kale sana, anaumwa sana. Nilifika pale, nilimpa pole, alikuwa mpole. Nijisemesha moyoni mwangu, hakika hii ni mitego. Mbona mtu ambaye nimeletewa ni mtu mpole sana, na inaonekana ni mtu ambaye yuko vizuri, hana changamoto yoyote ile. Alinyosha mkono eneo la ukutani, akaniambia naomba maji ya kunywa. Nenda kuchukua maji ya kunywa na kumpelekea. Alikunywa maji yale, alionekana kuburudisha nafsi yake, alifurahia kweli kweli. Baada ya hapo nilitulia kimya. Baada ya kutulia kimya, nikiendelea kusubiri muda uendelee kwenda. Alikuwa akinituma sana na kunisumbua yule mgonjwa. Hakika yalikuwa ni mateso makali sana alikuwa anapitia. Naomba unikune. Nilikuwa nikimkuna kwa mikono yangu mpaka ngozi ilikuwa inabakia kwenye viganja vyangu. Nilikuwa nachukia kweli kweli hali ile, lakini nilikuwa sina jinsi kwa sababu nimeambiwa niweze kumhudumia. Nilijitia moyo kwamba lazima niweze kumhudumia kwa sababu sina lingine la kufanya zaidi ya kuweza kumhudumia. Ilifika saa 8 usiku, nianza kuona akigugumia kwa maumivu makali sana. Alianza kupiga kelele kubwa sana mle ndani. Nilifikiria changamoto gani? Niliangalia saa yangu na gundua ilikuwa saa 8 kamili usiku. Ghafla nilikimbia na kutafuta sehemu ya kuweza kujificha. Nilijificha nikatulia tuli, yani kimya. Baada ya hapo muda ulipita, lilikuwa ni joka kubwa sana likitapika moto kinywani mwake. Ule moto ulikuwa ukifanya mwangaza katika chumba kile. Nilianza kuona vitu vilivyopo mle ndani. Yalikuwa ni mafuvu ya watu. Ina maana ni watu ambao walishindwa masharti na walionekana lile joka. Nilibana pumzi yangu kama ambavyo ile bibi aliniambia wakati nalinda kwenye migomba kule shambani. Nilibana pumzi yangu tuli nisiweze kutoa pumzi hata kidogo, lakini ilinishinda kwa sababu ile joka alikuwa yuko karibu yangu sana, na niliona hata kama nikibana pumzi basi nikujiua mwenyewe, litakalokuwa na liwe. Caleb anasema niliachia pumzi yangu. Lile joka ghafla linitazama kona ile ambayo nilikuwepo. Sikuzani kama lingeweza kuniona. Hakika niliogopa sana kutamani kukimbia, anasema Caleb akiendelea kutusimulia simulizi hii.